Kuna mtu alini DM kwenye mtandao wa kijamii.
Sio kuna mtu, taja jina kabisa.
Alini DM kwenye, sitaki kumtaja, alini DM akanambia hivi, Meneja Ding'ano huwa hataki Harmonize amwataki watu, lakini yeye huwa anamuongelea maneno mabaya Diamond Platnumz.
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Mimi Diamond simzungumzii kwa mabaya. Na kama ingekuwa Diamond, si ndio bana, namzungumzia kwa mabaya, si ndio bana, basi hata kazi zangu ninazozifanya kwenye mtandao wenu asingekuwa na view. Na Baba Levo tufanye Diamond haja view, lakini watu wake wa karibu wote wana view. Mimi simzungumzii kwa mabaya. Sawa?
Okay.
Mimi Diamond nazungumzia mziki wake. Kuna mabaya na kuzungumzia mziki. Mimi simzungumzii, unajua kuna kumzungumzia mtu back to back, yaani maisha yake binafsi na mziki. Mimi sijai kukaa kwenye media nikaanza kumzungumzia Zuchu na Harmonize na Diamond hata siku. Labda ukiniuliza engo zao wanazopitia sasa hivi, labda Zuchu anapigwa vitu vizito hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Watu labda wanaona kama unavyomuona hivyo, unasema anashuka Diamond sijui nini, hana mziki, kashaishiwa sijui nini.
Ewa, sasa si tunakuja sasa kwenye namba. Yaani mimi kipindi kile nilikuwa naongea naona kabisa namba zake, sio bana. Mbona dogo anakuja kuchukua ufalme? Yaani kama Alikiba alivyokapoa kipindi kile, Diamond anakuja. Sawa bana. So alimuita Clouds. Wewe vipi unampa nafasi huyu inakuaje? Akamwambia mimi kitu changu ina vumbi tu. Kisafisha kinang'aa. Akaongea hivyo. Aliposafisha si mpaka sasa hivi yupo. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba mimi nachambua muziki wako. Huyu jamaa mbona ngoma zake anazozitoa sasa hivi ni ngoma za watoto. Hizi ngoma za klabu. Huyu si bigi. Analipwa kwa sekunde, analipwa kwa dakika. Yeye ndo mwenye muziki bora Afrika Mashariki na Kati. Sasa unaimbaje nyimbo za hizi ambaye anatakiwa aimbe Mbosso, Marioo pamoja na Harmonize? Sio unanielewa? Yaani kuna nyimbo bigi hatakiwi kuimba. Anatakiwa waachao madogo. Yeye anatakiwa aimbe nyimbo international. Haya, mpaka sasa hivi international ngapi? International. Ana nyimbo international? Tufanye kama vile alivyokuwa Fally Ipupa akaenda kujaza watu pale Zotu Arena. Yes, yani hapa toa Alikiba, sawa bana. Toa Harmonize, toa Marioo, toa Mbosso. Yes ndio mwenye muziki wake anasema. Yes ndio mtoa muziki chini kuleta juu anasema. Basi tuheshimishe basi. Katujazie watu Zotu pale kama Fally Ipupa. Bien peke yake alienda kujaza watu pale, kawaheshimisha wa Kenya. Sasa mimi nakupa fact gani wewe? Basi bora tuishi kama kambale. Mkubwa ndevu, mdogo ndevu, tuheshimiane. Basi kwa sababu hamna anayeweza kupita kwenye hizo engo.
Labda ndio maana wachambuzi wanamwamsha Harmonize.
Harmonize utamwamsha kwenye engo ipi? Harmonize ndio maana nimekosa kabla sijaongea kwenye kipindi hapa nimekuambia Harmonize kwenye game yuko miaka mingapi?
Si kama unavyomwamsha Diamond kwenye engo hizo.
Alianza kuliona jua kwenye Bongo Flava nani kama sio Diamond? Diamond tunasema amekuja kuondoa ufalme wote wa maisha magumu kwa wasanii. Sawa, kafanikisha. Kaupeleka mziki mbele, mimi sikatai. Kawatoa kina nani, kawatoa kina Harmonize, akina Rayvanny, akina Zuchu, akina Mbosso, sio kina, mimi sikatai. Mimi bidii zake za kazi, mimi kwangu tiki, na kila siku huwa naongea. Na katika mtu ambaye mimi napenda lifestyle yake kwenye maisha kutafutaji hela ni Mwambino.
Okay.
Mwambino kwenye pesa ana masiara. Na ndio maana anaonekana mbaisa hadi kwa totos. Yeye sio mtu wa kumwaga pesa.
Okay.
Anaheshimu sana pesa. Ndio nachomkubali yule mwamba. Na anakuambia kabisa anaogopa kutoka kule alikotoka.
Ndio.
Sawa bwana? Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga kwa hilo. Mimi ninachopinga mimi, mashabiki zake wanatakiwa wanielewe kwenye hii engo yangu. Kama wao wanavyomwataki boss wangu. Sawa. Lakini kumbuka boss wangu ameanza kuliona jua leo la muziki. Sawa. Kuna mtu ameanza kuliona jua juzi kati. Sawa bwana.
Okay.
Ameshapiga collab na wasanii ambao Harmonize bado hajapiga nao collab. Ameshapiga wasanii collab ambao Alikiba hajapiga nao collab. Nampa big up kwa hilo. Ni msanii ambaye amepiga collab na wasanii wengi ndani na nje ya Afrika. Mimi nakubali kwa hilo. Twende basi anapopataka yeye na mashabiki wake. Tumpeleke Zero Arena. Chali. Twende basi hapo Burundi hapo. Pale kwa Kagame Rwanda. Alienda kupiga show mara ya mwisho. So we out. Viwanja tupo. Akaenda Kenya. No, sijui Uganda sijui. Alipotoka pale akaenda nchi moja hivi, Canada sijui wapi. Chali. Basi okay, wasanii ambao wamepiga nao collab wakubwa wako Marekani. Katuoneshee show basi pale Marekani, pale Amaze. Tuseme yes, Diamond Platnumz kweli wewe giant. Au ndo big wa muziki wa Bongo Flava.
Ndio.
Hamna kitu. Sasa mimi nimpe engo ipi? Alafu bado alituambia kwamba yeye anashindana na Nigeria. Sio ndani. Hataki tuzo kuanzia vijana wake mpaka yeye. Yeye ni international. Alituambia yeye mwenyewe hapo.
Sio wewe wala sio mimi. Mwisho wa siku wa hapa hapa. Sawa. Ameshawahi kukolomeana na Davido au Wizkid au Misugano na watu wakubwa kule? Yes, amesema anashindana kule wapi, West au Magharibi huko. Basi sawa, wewe umeshasema hivyo. Hapa waacha kina Harmonize, akina Marioo na kina Alikiba wetu, tupambane na maisha yetu. Lakini mbona ameshindwa huko kwenda alikotuaminisha? Bado yuko hapa hapa. Mbosso akiandika hivi anasema nyimbo nimeshiriki na mimi. Why? Wewe unatuambiaje international?
Okay.
Hiyo ndio engo yangu mimi niliko. Sawa? Leo hii tukimchukua Rema hapa, tumwambie Rema tunahitaji show France. Diamond tunahitaji show labda London. Tutafutana. Mtoto mdogo tu Drake anamnyanyua hivi anampandisha stejini. Why Drake? Why Rema? Mwambie uko wapi? Yaani Drake ana show yake, anampandisha Rema. Uwanja unamwagika. Bro, mziki una njia. Kwa hiyo sisi tunazungumza hapa sio kwamba tunachamba. No, mimi sichambi, ndio maana nimekwambia mimi ni mtu wa kunyoosha. Mkubwa tupe basi engo yako ya ukubwa. Engo yangu hii, engo yangu hii, engo yangu hii. Sawa, wewe si mkubwa una tuzo yote kutoka Ulaya. Wewe si mkubwa Hata sisi wajukuu zetu na wadogo zetu tunasema yes, tulikuwa wachambuzi tunaongea, lakini hebu angalia show ya msanii wa mwaka fulani. Ipi? Fally Ipupa hawezi kuachia watoto wake show zangu hizi. BN alienda pale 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 kwa Pupa pale. Kakusanya kijiji kajaza pale. Haya, hawa kina Harmonize, kina Diamond, kina Marioo, kina Alikiba wanajaza wapi? Sasa lazima tuambiane ukweli. Mimi kwenye kujaza tu sio kwa Diamond tu, hadi kwa boss wangu vile vile, na muda mwingine namwambia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nipo kwenye hiyo engo. Ninaposema Mwambino kapotea kwa ameshuka kwenye game au amepotea kwenye game. Alafu sasa ukaanza kumchukua Mwambino ukamsugulisha na Harmonize, maana yake Mwambino kashapoa na kashapotea kama unamsugulisha na Harmonize. Na Diamond mwenyewe alikuwa anajifua sana. Wamemuingiza kwenye mfumo hawa waandishi kumshindanisha Diamond Harmonize, Diamond Harmonize. Diamond akienda nje, mbona kama dogo anataka kuchukua ufalme wangu Tanzania, anakuja kushinda kitanda Tanzania naye. Anapewa tuzo za heshima zilizokataa. Na familia yake ambayo aliwaambia msishiriki, akawaambia kashirikini. Sio, unanielewa?
Ndio.
Alituambia analipwa kwa sekunde. Blaza, unalipwa kwa sekunde, kwa dakika. Ding'ano akiongea hapa akipinga, Ding'ano anapinga kwa sekunde. Afrika hii hamna analipwa kwa sekunde. Wala kwa dakika. Afrika hii analipwa kwa wiki sawa. Baada ya siku 5 sawa, mwezi sawa. Huko Ulaya unalipwa kwa sekunde, ni mastaa tu ambao una ushawishi duniani kwamba huyu ukimlipa kwa sekunde anaweza kuingiza kiasi hichi. Wewe unalipwa kwa sekunde una ushawishi gani? Katuongopea hapa. Ding'ano akiongea mbaya, akasema atatununulia ndege. Bigi huyo. Ikapepea, helikopta ikapepea. Akasema ameinua kisiwa huku, kiko wapi? Kikapepea. Kwa hiyo yani sasa tukiongea tunaonekana tunaongea. Mimi sipendi, si ndio bana? Anakuwa busy sana kwenye vitu vya hovyo kuliko kusugua biti kali na muziki mkali. Sasa Harmonize wewe mseme, mfanye nini, mfanye nini, anakulakusha, anafanya nini? Akienda kwenye hii mic, anakupa vitamin music, unasahau kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninapomzungumzia Diamond simzungumzii kwamba namchukia, hapana. Yeye ametuaminisha yeye ndio kila kitu kwenye muziki wa Bongo Flava na Mashariki na Kati. Na kweli mimi sikatai. Kamtoa tajiri wangu, napata ugali kwa tajiri, mimi najua kabisa Diamond kashare pale.
Okay.
Ushasoma? Lakini kwa sasa ushindane na hawa watoto. Mbosso katoa EP yake hapa. Room namba 3, maneno kibao. Baba Levo anaongea hiki naye kaja kaongea. Bigi. Unamjibu mjukuu kweli? Ibra katoka kwenye gengi, umehusika. Kape, we Bigi bwana, una kila kitu. Sijui kama unanielewa. Tajiri aombi. Tajiri apigi simu bro. Tajiri akiongea we Ding'ano shika simu piga mtu fulani hapa. Naweka loudspeaker.
Okay.
Sijui unanielewa? Sasa wewe unaanza kugombana wajukuu watoto wako, mwisho wa siku vita ndani kwa ndani, mara huku mara huku mara huku. Tunaanzaje kukuheshimu kama wewe ni bigi? Wakati una madudu madudu ambayo hayaeleweki. Nyimbo zako unazoimba kama anazoimba Mbosso, anazoimba Marioo, anazoimba Harmonize na pamoja na Rayvanny. Wapi unatupitisha sisi kwamba yes wewe bigi. Huna show ya kimataifa. Huna nyimbo international. Huna Grammy, huna BET, Huna hata tuzo basi Afrika Magharibi yote wewe ndo loni huna. Tuzo zako zote za mchongo mchongo. Sasa kwa tunaheshimiana kwa sababu yeye mwanamuziki, mimi nipo kuna kipaza. Kwa hiyo mimi simchukii kama mashabiki wanavyozungumza. Na hiki kwa nilichokizungumza kama kweli shabiki yake basi atakuwa ameshanielewa. Haiwezekani leo hii Diamond mnamsuguana na Harmonize. Leo hii Alikiba anasuguliwa na Harmonize. Ndio maana Harmonize amejikuta amekuja kupata ufalme faster. Sababu nyinyi waandishi ndio mmeleta msuguano mpaka moto umewaka.
Kwa waandishi ndio wamemwangusha Diamond.
Wewe kumbe umenielewa mwisho wa siku. Waandishi na hawa wanaowalipa hawa ndio ambao wanaendeleza kumdidimiza Mwambino. Kwa sababu hawa balance story. Inaonekana kama wanatumwa.
Okay.
Unajua kuna story ukikaa inaonekana kabisa huyu Dingano katumwa. No, wanatakiwa balance story. Sawa, ameshuka kimziki, ameshuka kwenye engo ipi? Unaleta fact. Sawa, unatuletea namba za mwaka jana, sijui za mwezi wa kwanza. No. Game tunaenda siku kwa siku, day kwa day, wiki kwa wiki. Leo hii ukitaka kuchukua namba, basi naweza kukupa namba za single again.
Okay.
Ukitaka namba tutakupa namba za Kwangwaru. Tunapoteza kila kitu. Lakini kadri siku zinavyoenda tunaichambua hii nyimbo. Kama kweli na nyimbo kutokwenda viral, sio msanii ameshuka. Hii nilikuwa nataka niweke wazi.
Okay.
Msanii nyimbo yake kutokwenda na namba ndefu aiza YouTube. Na kila siku nazungumza, YouTube sio sehemu ya kipimo cha maarifa cha wasanii wetu au wasanii duniani. Wasanii duniani wanajua kabisa YouTube sio kwa sababu ya wasanii. YouTube ni chombo cha kila mtu. Wala wamewekewa platform zao za wasanii.
Kwa nataka kuniambia ni upeo mdogo wa wachambuzi.
Kila siku nazungumza YouTube, yani mchambuzi ukakaa ukasema Mbosso amepiga namba nyingi YouTube. Zile namba za YouTube zile angepiga Spotify, pesa yake ndefu mno.
Okay.
Naongopa? Angepiga Boomplay, pesa yake ndefu. Angepiga Ziki, pesa yake ndefu. Angepiga Shazam sijui nini ile, pesa yake ndefu. Sawa? Sijui nini sijui pesa yake ndefu. YouTube huku YouTube sio kwa wasanii.
Okay.
Huku ni kwa kila mtu. Hata kuku wako ukifuga wewe chukua tupia YouTube.
Ndio.
Misha hiyo. Umetumia gharama gani? Na unaweza ukatrend kutokana na kile kitu ambacho wewe unakitengeneza. Ndio maana niliongea hapa mara ya kwanza. Mtu wa kwanza wa kutrend YouTube alikuwa mfugaji. Au nataka niwaambie na mwaka. Wajua kabisa YouTube sio kwa wasanii. Kila siku nawaambia. Haya kuna platform zao wazungu wamewaandalia. Yaani wewe kule ukiwa kibingwa wewe kule bingwa. Msuguane kule Mwambino wewe Diamond Harmonize Alikiba huko Spotify huko. Tuone kidume nani.
Ndio.
Umeona ile nyimbo ya BN, nyimbo ya Alikiba na BN. Umeona ilivyovuruga vuruga. Amna cha Mwambino, amna cha Harmonize, amna cha nani, yaani kakanyaga kanyaga wote. Si ndio amepewa msanii bora wa mwezi. Kwa sababu ile ngoma imechukua namba nyingi, toa na YouTube. Ngoma imechukua namba nyingi, kula anakochukua namba kule Burna Boy na Wizkid na Davido. Na wamesuguana kwa namba huko. Wewe tamasiala nini? Nyimbo inapigwa hadi kwa yani wachezaji wa Ulaya wanacheza ile ngoma. Ushasoma? Na BN hapa kipindi pindi Arsenal ilivyochukua ubingwa hapa kaiwasha moto pale, na kweli wachezaji wa Arsenal viongozi inapigwa Uingereza London. Alikiba na sikilizika hapa. Mnyamwezi. Wewe unaniambiaje wewe big? Eh? Watatii finali. Arsenal wachukua ubingwa, ngoma tunapigwa pale. Wewe unaniambiaje big? Yaani nakupa engo ipi mimi? Yaani nakupoza maji kwa engo ipi?
Okay.
Toa msumari kwa mwaka tujue yes, kwa sababu Alikiba mwaka hata ukiisha. Sawa? Yaani mimi naamini kabisa kama kweli zitatokea tuzo, nyimbo bora ya mwaka lazima itachukua ile. Yaani haifichiki.
Okay.
Mavideo yuko sawa. Sio wa kwangu, sio wa nani wa nani. Hapa tunaongea, hapa tunaambiana ukweli. Sio kwa Harmonize, sio kwa nani, sio kwa nani. Na huyu Alikiba mwenyewe kwa sababu amekutana na BN. Na BN mwenye mwezi mfahamu. Alienda kupiga show zile tu arena kajaza. Kwa nini Arsenal wasicheze ile ngoma? Mameneja wa Arsenal wanacheza, wa wachezaji wanacheza, wanajimwaya. Sio bingwa wameshachukua utatii finali. Oh, ukishachukua finali ile ngoma ukiipiga babu, ha? Hata ingekuwa shetani mwenyewe anaruka, jua yes kweli hawa watu wamepambana wamechukua finali. Maisha yanaendelea. Nyimbo bora itakuwa ile. Na ndio maana amepewa msanii bora wa mwezi gani sijui wa mwezi uliopita. Ana haki kuchukua. Nyimbo imesumbua sana. Watu wametoa nyimbo mbili mbili hapa. Huyu ametoa moja tu, wewe huyu na yeye nyingine, yeye kapandisha mbili. Ili maji aitoe ya BN na Alikiba. Hajaitoa mpaka sasa hivi. Sio YouTube, huko kuna Spotify huko haijashushwa na mtu yote. YouTube huko sawa.
Si kuna ngoma zetu za kishabiki shabiki. Kule baba kule hamnaga kule mkono kule. Kule hamna, yani kule robot hamna. Sawa? Yaani kule wazungu wamefanya vitu vyao kwa akili ndefu. Kipata hela wamepata, kukosa wamekosa. Ushasoma. Kwa hiyo engo yangu mimi iko hapo. Haya, hapa nilivyomzungumzia Alikiba, msanii bora wa mwezi gani sijui, Alikiba nyimbo yake bora sijui nini nini. Ndio ile inaonekana anamsaliti Harmonize. Ukifanya kitu kizuri mimi natoa minyama. Ukifanya kitu kizuri mimi nakupa Pepsi na Mirinda juu. Sawa, lakini swala kwamba wewe umefanya umeimba nyimbo mbovu, wategemea Ding'ano mpe 200,000 aanze kukusifia, huo mwisho bwana sifanye. Hata ndewe kodi vipi nifukuzwe? Hela hii hapa. Sifia huko. Kama ya kwangu itakuwa ya kwangu. Kama sio ya kwangu sio ya kwangu. Kwa hiyo engo yangu mimi mashabiki itakuwa wamenielewa. Kwa nini nyinyi mashabiki wa Biggie mnamfananisha Biggie pamoja na Hamo? Nyinyi ndio mmemshusha Biggie. Umenijibu hapa. Hiyo ndio point yangu. Wenye waandishi na mashabiki wake ndio wamemshusha Biggie chini na muweka Harmonize hapa, Biggie hapa. Sababu Alikiba sio mshindano wa Diamond toka kitambo. Na kuna mwandishi mmoja aliongea kabla Harmonize hajatoka Wasafi, alisema mshindano wa Wasafi atatokea pale pale. Kiko wapi? Si ndio huyo Harmonize? Kwa nini Rayvanny hayupo? Mbona mumweke Rayvanny na Diamond? Mkawachua. Mnamchulisha Diamond na Harmonize. Maana ndio kwenye piki. Ndio watu ambao wanaongelewa muda wote. Na mbaya zaidi mlivyombananisha Harmonize na Harmonize ndio mmemfanya mkubwa ashuke, mdogo amepanda faster. Ndio maana nimekuambia hivi, Harmonize ameanza game lini? Hivi vikongo vimeanza game lini? Wameshapiga collab na watu ambao Harmonize hata ndoto nao hana. Wameshapiga collab na watu wakubwa. Lakini je, wakienda huko wanapojifanya wao wakubwa, wanafanya kitu kikubwa? Vinafanyika vitu kama wanavyofanya Harmonize na Marioo na Rayvanny. Sawa, niambiaje Biggie? Harmonize akishavurugwa naye anachanganyikiwa, anapita kutafuta tafuta visho vyake Ulaya, amepita huko, amepita huko. Yaani unamuona kabisa anahangaika, anatafuta tobo. Show anaweza kualikwa ufanye vizuri.
Okay.
Umealikwa kumuta show. Sio ndio kukatakata tu viuno vya nini bro? Wewe bana bro, mbona katakata viuno? Shayo watu wana wewe mpaka ujipinde pinde hivi ujinyonge nyonge. Hayo mambo mwachie Pupa mwenyewe, ndio muziki wao. Onyesha ukomavu, onyesha yes mimi ni Diamond Platnumz, giant. Sasa hivi sio ile kukatakata viuno ovyo. Babu vipi?
Piga African Beauty huko.
Ushanyelewa sijui. Hebu mchukue Rayvanny. Mimi Rayvanny na Rayvanny kwangu mimi ndio msanii wa ndani ambaye ukimwalika kwenye show hakosei. Akifanya hivi hivi, chini chini, umkuta anakata viuno kama feni, umkuta na sawa, anaimba kile kitu mashabiki wanakihitaji. Sijui nielewa sijui. Sehemu ya viuno viuno, sehemu ya kukomaa kama nini, unajua zile unakomaa, sehemu ya vichekesho vichekesho. Kuna kila mabaya na nchi tofauti tofauti, watu wanataka vichekesho hapo, naimba muziki na vichekesho, wanataka wataka. Unajua zile. Hapo naweza kaenda kupiga show pana na mdada pale. Wewe ushaona pale mnaita mdondoka dondoka, anaondoka midondoko yake. Amedondoka pale. Hapa niko Uganda, niko na bi mkubwa hapa, nionyesha ukomavu hapa. Hizi kampeni za kudondoka dondoka ovyo, kakomaa, jasho limemtoka mwanaume anaonyesha mbavu. Unajua sasa anakomaa anapiga show, demo akajua yes, anamkumbatia na mlavu. Maisha yanataka kama vile.
Kule hadondoki.
Ushamwona mikata viuno pale?
Hadondoki kule.
Ushamwona mdondoka pale? Kuna sehemu za kudondoka, kuna sehemu za kukomaa. Yaani unajua hao wasanii watakao wajue. Umeona bana boy? Kuna nchi zingine anakata hadi viuno. Si Afrika Giant yule? Anazungusha kiuno yule. Anajua yes, hapa niko bara Asia. Bara Asia muziki wao labda ni huu hapa. Sawa bana, anapiga ngoma zao. Sawa bana, hao wanapenda mambo ya tarabu, mambo ya tarabu, hebu, sijui kama unanielewa. Wewe ndio Marekani ndio kupiga viuno. Wewe London ndio kupiga viuno. Hawa cheki na popo wenyewe. Sasa tukiongea Ding'ano lomba, sio roho mbaya. Huyu ni giant. Sasa ujanti wake uko wapi? Mbona kama Amo tuna kina Marioo?
Okay.
Dogo ametoa ngoma juzi hapa. Ozalina. Hivyo imagine zile ngoma anazoimba Mbosso ndio anaimba Mwambino. Tungekunywa maji? Tungekunywa maji bro. Zile ngoma anazoimba Harmonize zile ndio anaimba Mwambino. Tungekaa kuna kipaza? Oh, tamasiala nini? Lakini mwisho wa siku lazima tuambiane ukweli, wasanii wetu wanafeli. Wanafeli wapi? Hapa. Kukunjiana. Wewe ushaona Harmonize anapiga show, akatokea msanii ambaye ana beef naye akaenda kumsupport. Lakini Burna Boy na Wizkid washazinguana mpaka mara mwisho kwa wamezinguana. Wizkid alikuwa amemzingua DJ nani sijui wa Wizkid. Akamwambia sijui PDD sijui nini sijui nini sijui nini. Nyinyi mkaamini kweli, kumbe wanzao wanatafuta content na Shakira kombe la dunia hiyo hapo ngoma imepenya. Sasa Burna Boy anaenda kupiga show kombe la dunia.
Ona fursa aliyopata Shakira kwamba atakutoa ngoma, naye yumo.
Na ngoma ishatoka.
Na Burna Boy na Mwambino, nani ameanza muziki? Mwambino. Lakini Burna Boy hapa ninavyokuambia hapa, kombe la dunia ndio kupiga show. Na yule Nora sijui nani aliyekuja hapa Zanzibar sijui wa Rayvanny, kombe la dunia yupo. Kwa hiyo mnukio Vanny Boy na yeye anataka wepo. Si mwanawe wa faida. Connection hizo. Bana yule pale yuko ndani ya Shakira. Shakira kitambo tujamsikia. Kombe la dunia hilo hapo. Mkwaju mmoja tu, hamna mkwaju unasikia zaidi ya ule tena. Ndio content ya sasa hivi ya FIFA kombe la dunia. Burna Boy yuko ndani, ana Colombia. Nyinyi mko hapa hapa. Mimi janti, mimi mkubwa, mimi napewa hela kwa sekunde, mimi natoa hela sijui kwa mwezi. Sisi hela zako za nini? Unalipo kwa sekunde unatuhusu nini? Sisi tunataka heshima, Vitamin Music, tuletee tuzo hapa. Nenda kapiga show huku tuletee heshima. Kwamba yes, Tanzania hii.